Atanisaidia ili anirudishe mahali ndiposa aanze kusema. Ndio maana hata utagundua kabisa mtu yeyote ambaye Roho wa Mungu amepotea ndani yake, yaani hayupo, utaanza kuona hali fulani fulani ambazo hata kama ni za kusikia kwenye ndoto, kuona kwenye ndoto, kuona kwenye maono, kusoma, kusikiliza, utaona kuna vurugu katika ulimwengu wako wa rohoni. Hata mahubiri yakihubiriwa wewe huyaelewi tena, lakini kuna wakati ulikuwa unaelewa. Kuna wakati mhubiri huyo alikuwa anakufundisha unamuelewa, lakini sasa huelewi. Nini kimetokea? Vurugu iliyoko ndani yako, kwa sababu hauko katika eneo husika. Sasa kule mahali uliko wasikizishwa mambo mengine ambayo mambo hayo yashavuruga ndani yako. Kwa hiyo sasa kile ambacho unajaribu kuingiza, akipata nafasi tena ndani kunaanza kuwa na mambo, unaona kama vile mbona nimeingiza kitu cha moto na kitu cha baridi, na kusikia tumbo langu likafanya kororo kororo kororo. Ulimwengu wangu wa roho unaanza kufanya hivi, na matokeo yake unaenda kutapika ama unaenda kuharisha kile ambacho ulichopokea. Na ndio unakuta watu tumeokoka sisi, lakini mtu hawezi kuweka kitu ndani yake, kitu kinachomhusu Mungu, kitu chengine chochote atakiweka. Kumbukumbu atakuwa naye, mwambie habari ya Mungu, mweleze habari ya neno, mweleze habari ya mafundisho, hawezi kuweka ndani. Hiyo ni nafsi ambayo haiko kwenye station inayotakiwa. Kwa hiyo ile mamlaka ya uumbaji inatumika ama lazima itumike, kwa sababu kanisa limekuwa likiishi kwenye uasi. Kanisa limekuwa likiishi kwenye uasi, na kwa sababu hiyo ndio maana linatakiwa ile mamlaka iweze kutenda kazi ili niweze kutoka na sura mpya, nikiwa mpya katika Kristo anapokuja kunichukua, ama nitakapokuwa naondoka kwenda zangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba huko nipaachie, tuende kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha pili hicho tulikuwa tunaangalia kwa nini tunatikiswa. Jamani, nilisema leo tunafundishana, sawa? Leo ndo tunaingia darasani. Kwa hiyo naenda polepole, Bwana anitie nguvu na aniwezeshe. Kipengele cha pili ni kutikiswa kunatafuta nini kwetu? Kutikiswa kunatafuta nini kwetu? Yaani kwetu sisi kanisa. Kutikiswa kunatafuta nini kwetu? Kutikiswa kunatafuta nini kwetu? Kinachotafutwa kwa mtu ama kwa mwanadamu huyu ama kwa kanisa ni kanisa liweze kuingia kwenye ulimwengu wa neno. Kanisa liweze kuingia kwenye ulimwengu wa neno. Kanisa liweze kuingia kwenye ulimwengu wa neno. Kanisa liweze kuingia kwenye ulimwengu wa neno ambapo Yesu Kristo ndiyo neno. Sasa kile ambacho tumekiangalia katika kipengele cha kwanza, tumeona kwamba kanisa tunaishi kwenye uasi. Tumeona ni jinsi gani ambavyo tuko katika nafasi ambayo tuliyopo. Tumeona ni jinsi gani ambavyo tumechukua mamlaka ya Mungu tukakaa kwenye nafasi yake na kadhalika na kadhalika. Yesu Kristo ndiyo neno. Na sasa kanisa linatikiswa ili lirudishwe, liingizwe kwenye ulimwengu wa neno.
Na kama kanisa linarudishwa, yaani kutikiswa kwa kanisa ni ili liweze kurejeshwa kwenye ulimwengu wa neno. Hiyo ndio inaleta udhihirisho na uthibitisho kwamba kanisa lilikuwa nje ya ulimwengu huo. Na kama kanisa lilikuwa nje ya ulimwengu huo, kanisa lilikuwa halina Yesu. Lilikuwa halina Yesu. Sababu Yesu ndiyo neno. Na kama Yesu ndiyo hilo neno, na leo tunatakiwa turejeshwe kwenye huo ulimwengu, kanisa halina neno. Uthibitisho katika hilo, tunaona jinsi gani ambavyo kanisa ni wapi limejenga msingi wake. Kanisa halijajenga ama limeondoka, kwamba lilikuwepo na likaondoka. Kanisa la leo ama sema kanisa la sasa halijajenga msingi wake kwenye neno la Kristo. Kanisa sasa, msinikoti vibaya, nafundisha. Kanisa limejenga msingi wake kwenye ndoto na kwenye maono. Kuyumba kwa kanisa leo ni kwa sababu kanisa liko nje ya Kristo Yesu. Na kanisa linafikiri linaweza likasimama kwa ndoto. Kanisa linafikiri linaweza likasimama kwa maono. Siko hapa kusema ndoto ni mbaya, siko hapa kusema kwamba maono ni mbaya, kwa sababu Mungu anasema kupitia ndoto, Mungu anasema kupitia maono, lakini hajatuagiza tujenge msingi wa maisha yetu kwenye ndoto wala maono, ila kanisa limejenga msingi huo hapo wakati ambapo limeondolewa kwenye nafasi. Sasa lilipoondolewa kwenye nafasi, neno haliko tena ndani ya kanisa, neno halikai tena ndani ya kanisa. Na kama neno halikai ndani ya kanisa, Kristo yuko nje. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15, 16, 17 inazungumza kwenye ile kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia ndio kanisa letu la nyakati sasa.
Utamgundua, utamgundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatikiswa ama kule kutikiswa kwetu kuna tutafuta ili turejeshwe kwenye msingi wa neno ambalo kanisa limempoteza Kristo kwa kujengwa kwenye msingi wa ndoto na maono na makorokoro mengi, unabii. Hivyo mtu asipotabiriwa, asipopewa unabii, anaona ni dhambi. Nani alikwambia? Si neno ndilo na ulishike hilo neno. Sasa wewe shida yako nini? Mpaka mtumishi wa Mungu aje aanze kukwambia nilikuona leo usiku, nilipokuwa napita niliona nikafanya nini? Na ulione kwenye neno sasa. Mbona neno nataka ulitendee kazi, mbona huwezi kulitendea? Unataka nabii aje akakwambia kwamba nilikuona usiku kwa umevaa nguo nyeusi, ndio ujue kama wewe una pepo ama huna pepo. Hapana, nilikuona usiku kwa natembea, niko na wengine wanakufuata huko, wengine wanakufuata huku. Kwa hiyo kuna maadui wanakufuatia. Na ukae kwenye neno, neno na nabii wakija kwa njia moja, watatawanya kwa njia saba. Lakini ukiniambia kwamba umeona watu wananifuata, mimi that's none of my business. Ninajua akija kwa njia moja, yuko aliye ndani yangu atawatawanya kwa njia saba. Sihitaji hata kuwaona mimi kwa kitu, sitaki hata kuwaona kwenye ndoto, wanisaidie kitu gani? Lakini na haja na Bwana wangu aliye ndani yangu alitendee kazi. Na ukijenga msingi wako kwenye neno, anatembea kwenye neno lake na anatenda kwenye neno lake. Utashinda unaomba ukimwambia Bwana, niliambiwa ya kwamba shangazi yangu ameniroga. Yesu anasema mimi yangu siyajui. Maana huo sio ulimwengu wake. Huo ni ulimwengu wa shetani, sio ulimwengu. Tangu lini Yesu Kristo akaja akaanza kuambia wewe uliroga nani? Hata alipokuwa anazungumza na wale mapepo wawili Mgerasi walikuwa 2000. Alisema nao, aliwahoji tu, nyinyi wakina nani? Je, mmetoka tayari? Wakasema okay, haya. Nyinyi nguruwe njooni hapa, haya ingieni huko, nendeni. Mimi sina shughuli na nyinyi, nina safari zangu. Ninaelekea kwenye kazi. Lakini leo wewe ulikuwa unaelekea kwenye safari zako za wokovu, alafu ili mradi tu umeambiwa sasa, ama uliota usiku kwamba Helena anakufuata, kesho utasema yule ni mchawi. Yule ni mchawi, nimeonyeshwa na Mungu usiku. Haya, usiku umeonyeshwa ya kwamba kuna mtu fulani anakufuatilia, kuna mtu fulani sio amefanyaje. Unaacha safari uliokuwa unaenda, unaingia kwenye maombi, unafunga siku 40 kwa ajili ya huyo mtu. Mbinu za shetani za kukuacha kukurudisha nyuma hazifanyikiwa. Kama ulikuwa na safari ya kuelekea kwenye kazi ya Mungu, huwezi tena kwenda. Hofu imeingia ndani yako, unaanza kushughulika kwanza kumtafuta Helena yuko wapi, nipambane naye. Mungu, wewe jibu kwa moto, shuka kama moto, akafanya nini? Na sio yeye. Wewe umeingia kwenye ulimwengu wa shetani. Ulimwengu wa neno ndio ulimwengu wa Kristo Yesu. Neno linasema nini juu yangu? Neno linataka mimi nifanye nini? Neno linataka mimi niendeje? Nitaishi katika neno, nitasimama katika neno, nitalihubiri neno, nitaketi katika neno, nitakula neno, maana neno ndio chakula changu, neno ndio uzima wangu, maana neno ndio Kristo Yesu. Na nikila neno, Kristo anakaa ndani yangu. Kristo akiwa upande wangu, nani mwingine anayeweza kuja kukaa juu yangu? Hakuna. Wakija na nguo nyeusi, Kristo anatosha. Wakija na nguo nyeupe, Kristo anatosha. Wakija uchi, Kristo anatosha. Wakija wameinama chini, Kristo anaweza. Kristo anatosha. Watakuta milango imefungwa kwa neno lake Kristo. Siku zote wenye maono. Sakala mashaka la anakuja. Kutikiswa kwetu ni ili turudishwe kwenye msingi ya neno. Kanisa linatembea kwenye hofu kwa sababu kila itwapo leo kanisa linapokea taarifa mbaya kupitia maono na ndoto, na bila kujua kwamba sijasema Mungu asemi kwa ndoto, anasema. Sijasema Mungu asemi kwa maono, anasema. Hata mimi anasema na mimi kwa ndoto na kwa maono, lakini msingi wangu nimeuweka kwenye neno, kwenye neno, kwenye neno. Wewe ambaye usipoota unafikiri kwamba uliachwa na Yesu, haujaachwa, maana hajakupa garantii ya kukutembelea kwenye ndoto kila siku. Na unajuaje kama imebadilisha barabara? Kama ilikuwa barabara alikuwa anatembea nayo, sasa ameamua kupita njia nyingine. Kama ile gari alikuwa anakuja nayo, ameamua kupanda ndege aje nayo. Na wewe unataka ubaki pale pale, kwamba yeye ameamua sasa anataka kuzungumza na wewe live, na wewe bado unataka ulale ndio aseme. Acha ulale kama sungura, kama macho muone Kristo Yesu kupitia neno lake, akisema na wewe, akisema katika maisha yako, akisema katika njia.
Akasema, anaweza akatamka neno, anaweza akafanya anachotaka kusema kupitia mimi ama kwangu mimi. Kwa hiyo tunatikiswa ama mtikisiko huu umeletwa kwa sababu kanisa linatakiwa lihame mahali ambapo wale watumishi ambao shetani aliwapanda kwenye madhabahu wakaiba nafsi za watu kupitia ndoto na maono, nafsi zile zirejeshwe ili zikae katika neno, litambue kwamba Bwana wao ni Kristo na liishi. Kwa sababu ukiliangalia kanisa unaona kwamba limejenga msingi kwenye ndoto na kwenye maono, ndio maana haliwezi kuishi kwenye kanuni, kwa sababu kanuni za Mungu zinakaa kwenye neno lake. Na kanisa linaishi kwenye maono, lakini haliwezi kuacha kusengenya. Kanisa linaishi kwenye ndoto, lakini haliwezi kuacha zinaa, haliwezi kuacha uongo, haliwezi kuacha unafiki, kwa sababu kanuni hazikai kwenye ndoto. Kanuni za Mungu hazikai kwenye maono, kanuni zinakaa kwenye neno. Ukikaa kwenye neno, utaweza kukaa kwenye kanuni, utaweza kutembea na kanuni, kwa hiyo utaweza kumpendeza Mungu. Ndio maana watu wana maono, watu wana ndoto, lakini wameshindwa kuacha zinaa, wameshindwa kuacha masengenyo. Kama Mungu ndiye anayewatembelea kila siku kwenye ndoto, mbona hawaambii kwamba wao ni wazinzi? Kama sio haya maono na ndoto ambayo shetani anawapelekea, ambao wao wanaona kwamba ni Mungu, wanafarijiwa. Ulishamwona panya anapomuuma mtu, anakung'ata, alishamtoa ngozi, baadaye anakupuliza. Ashakutoa ngozi, lakini anakupuliza. Hiyo ndio kazi anayofanya shetani. Anakutengenezea mazingira ya maono na ndoto kwamba uko salama, lakini ashakung'ata na ushapungukiwa. Hauko salama na wewe unaona uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko tayari kutoka kwenye ulimwengu wa ndoto na maono akae kwenye ulimwengu wa neno, ili neno liwe safari yetu ya kwenda mbinguni. Ramasheke ramasaka. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo ndio uzima wetu. Mithali 30 anasema mstari wa 5. Mithali 30 mstari wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu limefanya nini? Limehakikishwa. Sio kila ndoto imehakikishwa. Sio kila maono yamehakikishwa. Biblia inasema kuna watu wanaona ndoto kwa sababu walishiba sana jana usiku. Jamani, mimi sijui andiko lilikuwa, lakini iko kwenye Biblia. Walikula wakashiba, usiku wanaota ndoto, alafu anasema ni Bwana anawatembelea. Kumbe ni shida. Lakini neno limehakikishwa. Neno likija kwangu, liwe limeshiba liwe lina njaa, litakuja kama lilivyo. Litanijia kufanya kazi ambayo ilitakiwa kufanya ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu neno limehakikishwa. Anasema yeye ni ngao yao wamwaminio. Neno limehakikishwa. Kuna andiko lingine anasema neno limehakikishwa mara 7. Utalipata nitakupa. Kwenye Mithali limehakikishwa mara 7. Yaani kwamba katika zile kanuni za Mungu na namba ya Mungu huwezi kulitoa neno makosa, maana limehakikishwa katika kila kipande, kila sehemu, na limehakikiwa likawa amina. Ndio neno huwa ndio Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye neno, naye anatakiwa aseme na kanisa, akae na kanisa. Sasa ukijenga msingi wako mahali ambapo sipo, utajikuta mahali ambapo ni pabaya. Isaya 40, andika mstari wa 8. Isaya 40 mstari wa 8 anasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Ukijenga msingi wako katika neno, una uhakika wa umilele wako. Amen. Ukijenga msingi wako katika neno, una uhakika wa umilele wako, kwa sababu kila kitu kitapita, lakini neno lake halitapita. Ndio maana tunasema ukijenga msingi wako kwenye hayo mengine, itafika wakati. Kwanza anasema tu kwenye Wakorintho wa kwanza sura 13. Wachana na mambo ya mbinguni, kwenye swala la upendo tu, Upendo unasimama. Maanake hivyo vyote vina mipaka yake, vina wakati wake. Lakini neno halina mipaka, kwa sababu neno ndio mwanzo na neno ndio mwisho. Aliumba kwa neno, atahukumu kwa neno. Kwa hiyo limefunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu kitaisha, kila kitu kitaenda. Hata aliyeimba neno litasimama. Mungu ambariki sana. Yote yatapita, lakini neno litabakia kuwa neno. Fungua Zaburi 107. Zaburi 107 mstari wa 30. Hata nimechanganya ile andiko 117 lakini nimechanganya ile andiko nikaandika 107 sio 107, sababu andiko ninalotaka silo hilo ambalo liko hapo. Katika kuandika nimeliandika vibaya, naomba tuliache. Lakini ni neno linalozungumzia ya kwamba neno linaponya. Neno linaponya kwa sababu kuna watu ambao ni wagonjwa lakini si wagonjwa, ila ni wagonjwa kwa sababu wamepungukiwa na neno. Magonjwa mengi ambayo tulio nayo sisi tuliookoka yanatokana na upungufu wa neno ambao tulionao. Kwamba neno linapojaa kwa wingi ndani yangu linaniingiza mimi kwenye kutenda haki, na nitakapoingia kwenye kutenda haki, uponyaji wangu unatokea au unapatikana katika lile neno nililolipokea nikalitendea kazi, ndio uponyaji wangu unapatikana. Sasa mara nyingi kuna magonjwa, yaani nikisema magonjwa, magonjwa kabisa ya mwilini. Unasikia mtu anasema anaumwa kabisa, na kuna watu hata wanakufa kwa magonjwa ya mwilini, lakini si magonjwa, ni kupungukiwa, kukosekana kwa neno ndani yako. Kwamba neno ni uzima, neno ni uponyaji. Neno linapokaa ndani ya mtu huleta uzima ambao hufukuza ugonjwa, huleta uzima kwa sababu napolitendea, kwa sababu neno haliwezi kukaa ndani yangu ila kwa kulitendea kazi. Kwa hiyo ninapolitendea kazi linaumba ndani yangu uzima, ambao uzima ule unaleta afya ya kiroho na afya ya kimwili ndani yangu. Amen. Kwa hiyo shetani anaweza akapenya kwenye maono na ndoto, lakini hawezi kupenya kwenye neno. Ndio maana ukijenga msingi wako kwenye neno, malango ya kuzimu hawezi kuishinda. Huwezi kushindana na malango ya kuzimu. Tafuta watu wote waliojenga misingi yao kwenye ndoto na maono, maisha yao yamebeba hofu, kwa sababu kwa asilimia za ndoto zote na maono yote zimegawanyika. Kuna za shetani ambazo zilikuja kwa madhumuni ya kumrudisha huyu mtu nyuma, na kuna za Mungu. Kwa hiyo zile zilizolemewa zilimfanya mtu huyu amepoteza ujasiri wa wokovu wake na maisha aliyo nayo, na kwa sababu hana neno ndani yake, uzima hauwezi kukaa ndani yake. Kwa maana tunasema kwamba neno ni uponyaji wetu, limebeba uponyaji, limebeba uzima. Ndio maana neno likikaa ndani yangu, nina 100% sure ya uzima wa afya yangu. Sio kuna mtu ananielewa nasema nini? Neno likikaa ndani yangu, nina 100% ya uzima wa afya yangu ya kimwili na uzima afya yangu ya kiroho, kwa sababu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno ndilo linalojenga misingi na misuli ya mwili wangu wa rohoni na mwili wangu wa huko tunapoishi. Dhambi ndio inayodhoofisha na kuua mwili wa rohoni na mwili huu wa damu na nyama. Wewe angalia mtu ambaye anayeishi kwenye dhambi, anazeeka kabla ya umri wake. Anasema yake ni nini? Dhambi inatafuna mwili wa mtu, inamchakaza.
Lakini wewe ukikaa ndani ya neno na ukakaa ndani ya Kristo vizuri, watu watakuona na umri, wanafikiria una umri fulani, kumbe huna umri huo, ni zaidi ya umri huo, kwamba unanawiri kwa sababu lile neno linatengeneza, linazalisha uzima ndani yangu, na likizalisha uzima na afya ya mwili wangu wa kiroho, ina maana mwili wangu wa damu na nyama unakuwa na afya pia. Uchakavu unaochakazwa na dhambi unaenda kuingia katika mwili wangu wa kiroho. Mwili wangu wa kiroho unavyodhoofika kupitia dhambi ninazozifanya, mwili wangu wa damu na nyama nao huchakaa kutokana na dhambi ninazozifanya, na aina fulani ya mambo yanatokea katika mwili wangu, magonjwa na mambo mengineyo yasiyokuwa na PO box yatanikuta. Utakuwa ni mtu kila itwapo leo hospitali nyumbani kwako, kwa sababu kuna uchakavu huwa unafanyika, na ule uchakavu unafanyika kwenye mwili ili kuufanya mwili usitembee, ile system ya mwilini sasa isitembee kama inavyotakiwa, na inavyoshindwa. Ukichukua mashine alafu kisha hiyo mashine ikashindwa kutembea katika system ambayo iliyotakiwa kutembea, lazima itashindwa kufanya kazi yake vizuri, na mashine hiyo itahesabika kuwa ni gonjwa, itahitajika kufanyiwa service ama repair. Kwa hiyo unakuta mwili wako kila wakati utakuwa unahitaji service ama repair, ambazo repairs hizo hauzipati mahali pengine isipokuwa hospitali. Ukapate vidonge ndipo uweze kupata nguvu ya mwili uweze kukaa vizuri. Lakini nguvu ya kiroho hubeba nguvu ya kimwili. Unapata nguvu ya kimwili kwa sababu una nguvu katika roho. Dalili za kuonyesha kwamba kanisa halina nguvu ya kiroho ni kitu kinachoonekana kutokuwa na nguvu ya kimwili katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo ndio dalili inaonyesha kwamba kuna kifo cha kiroho katika nafsi za watu hawa kwenye ulimwengu wao wa roho. Ndio maana nguvu haipo ya kufanya, kwa sababu nguvu ya mwilini haiwezi kubeba jambo lolote la kiroho isipokuwa imebebwa na nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguvu ya kiroho haitapatikana ila nina afya ya kiroho, na afya ya kiroho sitaipata ila niko kwenye ulimwengu wa neno. Ndiko mahali afya ya kiroho hujengeka ndani ya mtu. Amen. Hiyo tumeangalia ni namba moja. Kipengele cha pili namba moja, ama sisi tutasema ni A, kwamba tunatafutwa ili tuingizwe kwenye ulimwengu wa rohoni. Kipengele cha pili ni kwamba kumiliki kunatafuta, hiyo ni sana.